Wake wakati ule. Lakini mama huyu, nasema kwa dhati bila unafiki, ni mchapakazi, ana heshima, kila nikimtuma anaenda, lakini hata sura yake nzuri. Unajua sisi Wasukuma tunapenda weupe. Unapokuja msaidizi wako ni mweupe, hata kama ulikuwa na stress kwa ofisini inapotea. Kwa hiyo nimeamua tena Mheshimiwa Samia ndiye awe mgombea mwenza katika kipindi cha miaka 5.
Tuna imani na Magufuli, tuna imani na Magufuli. Magufuli kweli kweli, Magufuli kweli kweli, tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli kweli, CCM oye!
Wakina mama mnaweza. Napenda nikiri kwa mara nyingine, katika kipindi changu nikiwa kama rais cha miaka 5 na Mama Samia akiwa makamu wa rais, nimejifunza mengi, na nataka niwahakikishie wakina mama, mimi kupitia Mama Samia nitakuwa mtetezi wa wakina mama wote. Mama huyu amesimama, na ndiyo maana nimekuwa nikimtuma tu. Juzi alikuwa Burundi kuniwakilisha, amefanya kazi nzuri. Nimemtuma Malawi, na ukimtuma hakatai. Kama mlivyo ninyi wakina mama, mkitumwa chochote na wanaume huwa mkatai. Mama Samia oye! Wakina mama oye! Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu wajumbe wa mkutano mkuu kwa kunikubalia Mama Samia akawe mgombea mwenza. Lakini labda niwaulize, mnamkubali? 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 Mnakubali? CCM oye! Ndugu zangu, tumeanza kikao hiki kuanzia saa 4 saa 5, na mimi nilitamani kikao hiki nikimalize mapema ili wajumbe waliotoka maeneo mbalimbali wakaitembelee Dodoma. Dodoma iliyo mpya, Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi yetu. Nataka kuwathibitishia uamuzi wa halmashauri kuu na wa mkutano mkuu wa mwaka 73 wa kuhamisha makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma umekamilika. Kwa sasa serikali yote Serikali yote iko Dodoma na kijiji cha serikali kiko pale Mtumba, na Ikulu tumeshahamia pale. Baba wa Taifa alitenga eneo la Ikulu ya Chamwino ambayo ni makao makuu ya nchi, ilikuwa hekari 61. Tumepanua eneo la Ikulu, sasa tuna hekari 3,730 na kitu, na Ikulu ile itakuwa na wanyama, na mpaka sasa hivi kuna twiga, kuna pofu, kuna fisi wa kigogo, wanyama wa kila aina wako mle. Lile nalo litakuwa sehemu ya utalii. Na mimi niliona ndugu zangu, kwa sababu ninyi wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mmefanikiwa kufika hapa Dodoma na makao makuu. Nilikuwa naomba kwa ruhusa yenu, kwa sababu na mimi natokana na CCM, na sitaki wajumbe kama ninyi wa chama tawala mkae mnaisikia tu Ikulu. Nilikuwa nafikiri na nimuombe katibu mkuu afanye arrangement kesho asubuhi wote tukutane pale Ikulu ya Chamwino ili mkaione Ikulu yenu. Na naponisema kwamba kwa wajumbe wa mkutano mkuu, sina maana kwamba wageni wa vyama mbalimbali nao wanakaribishwa, hata wasanii mnakaribishwa, kwa sababu ile ni Ikulu yenu, ile ni Ikulu yenu. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwashukuru tena kwa mkutano huu ulioenda vizuri sana, lakini niwashukuru tena kwa mara nyingine kwa kura nyingi mlizonipa. Tukisimama pamoja tutaweza. Tukisimama pamoja tutaweza. Lakini tukisimama pia kwa kumtanguliza Mungu tutaweza. Sisi sio malaika, lakini pia tunaweza tukaishi kwa kuvumiliana. Nimefurahi nilivyomuona Lowassa, nikamuona na Sumaye, nimejisikia raha. Unajua ukweli huwa unabaki kuwa ukweli tu. Mzee Sumaye aliyekuwa waziri mkuu miaka 10 kwa Mkapa, Mkapa hakuhama, yeye akahama. Alijiona tu kwamba ni lazima arudi tu. Lakini hii ndio upendo wa damu ya CCM. Kwa hiyo nakushukuru sana Mzee Sumaye, nakushukuru sana Mzee Lowassa. Asanteni sana. Lakini nimefurahi kumuona Mzee Warioba. Nimefurahi pia kumuona Mzee Msuya. Nimefurahi sana kumuona Mzee Malecela. Sijui yuko wapi. Simama Mzee Malecela wakuone. Bado yuko kijana. Nimefurahi kumuona Mzee Msekwa. Nimefurahi kumuona Dr. Bilali.